Na mwanahabari, karibu katika YouTube channel yako hii inaitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho nikikuripotia habari mbalimbali za kitaifa pamoja na za kimataifa ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unaungana nami usubscribe, na kwa wewe ambaye umeshasubscribe nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Taarifa ambazo tumeweza kukusogezea leo mwanahabari wangu ni kutokea kule nchini Kongo, kile ambacho kinaendelea huko pamoja na waasi wa M23 na jeshi la DR Congo, ambapo taarifa zilizoweza kutufikia leo kwenye meza yetu ya habari ni kwamba muungano wa makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametangaza usitishaji mapigano wa kibinadamu kuanzia Jumanne. Katika taarifa, kundi hilo linalojumuisha waasi wa M23 kutoka nchini Kongo wanaoungwa mkono na Rwanda lilitaja sababu za kibinadamu za kusitisha mapigano hayo baada ya kuteka maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umesema takribani watu 900 wameuawa na wengine 2880 kujeruhiwa katika mapigano ya hivi majuzi katika na karibu na mji wa Goma, ambapo ni mji mkubwa wa mashariki mwa DR Congo baada ya kutekwa na waasi hao wa M23. Hata hivyo, mataifa ya G7 na EU yamelaani mashambulio hayo kwa ukiukwaji wa wazi wa uhuru wa DR Congo. Muungano wa makundi ya waasi unaojulikana kama Muungano wa Mto Kongo umeshutumu jeshi la Kongo, Congo Rivers Alliance, kwa kuua watu wakitumia ndege kupiga mabomu maeneo yanayoshikilia. Iliongeza kuwa haina nia ya kunyakua eneo lolote zaidi licha ya kusema vinginevyo wiki iliyopita, na itashikilia misimamo yake. Katika taarifa, muungano huo ulisema, tunasisitiza dhamira yetu ya kulinda na kuleta raia na nafasi zetu. Hata hivyo, mapigano ya kikanda yameshuhudia mamia ya maelfu ya watu wakihama makazi yao katika kipindi cha miaka 3 iliyopita tangu kuanza kwa 2025. Hata hivyo, zaidi ya watu 400,000 kutoka nchini humo wamelazimika kutoka kwa makazi yao kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye pia ni kamanda mkuu wa jeshi la ulinzi la Rwanda, alisema hajui kama wanajeshi wa nchi yake walikuwa nchini DRC, ambapo kuna mambo mengi sijui, lakini ukitaka kuniuliza kuna tatizo nchini Kongo linaloihusu Rwanda na kwamba Rwanda ingefanya lolote kujilinda, ningesema kwa 100%. Alisema haya siku ya Jumatatu Rais wa Rwanda Paul Kagame akikanusha kile kinachodaiwa kwamba jeshi lake kutaka kuivamia nchi ya Kongo, akisema kwamba yeye hajui kama wanajeshi wa nchi yake walikuwa nchini DRC Kongo. Mwanahabari, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kitaifa na za kimataifa kutokea kule nchini Kongo, mzozo ambao unaendelea dhidi ya waasi wa M23, ambao waasi hao wameendeleza mapigano hayo nchini humo huku wakisadikika kuuteka mji wa Goma pamoja na viunga vyake, ambavyo shughuli katika maeneo hayo au katika mji huo zimesitishwa, ikiwa shule, mabenki pamoja na maduka yakiweza kusababisha kufungwa kutokana na mashambulio haya. Lakini hata hivyo wanajeshi ndani ya nchi hiyo ya DRC Congo wameweza kusalimisha mavazi ya kijeshi pamoja na silaha zao, hii ikiwa ni hatua ya mashambulizi makali ambayo yamefanywa na waasi wa M23 ndani ya nchi hiyo ya Kongo. Hata hivyo, Rwanda pia imeweza kukanusha taarifa ambazo Kongo inadai kuwa Rwanda imeweza sababisha kuchangia vurugu za kivita nchini humo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami na nimshukuru yule tayari ambaye amesha subscribe, na kwa wewe ambaye hujasubscribe nikuombe usubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada, lakini nikukumbushe tu mwisho wa vipindi hivi ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri na bora zaidi vinaendelea katika channel yako hii ya YouTube. Naitwa Junior, kutokea hapa sina la ziada na kuaga, nikutakie siku njema. Bye bye.